Well, nimepokea maswali mengi sana kwenye namba yangu ya kawaida, lakini pia kwenye WhatsApp pamoja na comment baadhi ya video zangu TikTok na YouTube kwamba mwalimu, tuambie what's so special about 25 January 2025. Yani tunasikia tu watu wanasema mitandaoni kwamba it's a special day, you can ask anything, unaweza ukapata, this day inakuwa ni nzuri na haina mazabezabe, inakuwa kila kitu kimejipanga kwenye mstari wake mmoja. Hebu mwalimu nisaidie na mimi niweze kujua siku hiyo nikifanya nini kitakuwa cha maana na kizito zaidi. Well, kama umefungua video hii kupata mwongozo tu kwamba I trust my teacher, whether aniambie nifanye ama nisifanye, na muamini kabla hata hajasema chochote, basi nikwambie tu jambo moja, usifanye chochote, yani don't do anything kwenye hiyo tarehe. Lakini so far kama mpaka saizi unanisikiliza na unataka kujua sababu yake ni nini kukataza usifanye chochote katika siku hiyo, hebu kwanza tuiangalie hiyo tarehe itadondokea siku gani. Tarehe 25 January 2025, it will be the day of Saturday, yani siku ya sayari ambayo inayotawala inakuwa ni Saturn. Saturn wala Uranus ni sayari ambazo zinakuwa zipo karibu karibu, yani kwenye hukumu ya siku ya Jumamosi. Sasa kwa nini usifanye chochote? Chukua vigezo hivi hapa. Kigezo cha kwanza ni kwamba siku hiyo kwa watu wote wanaotembea katika maisha ya kiroho ama wanaofanya mambo kulingana na habari za kiroho, ikiwa ni Waislamu na Wakristo wote pamoja na madini mengine, maana yake wengi wao huwa wanatembea kulingana na mwezi, yani mwezi una vipimo gani. Sasa hao walioangalia kwamba hiyo tarehe sayari zote zitakuwa zimejipanga kwenye mstari mmoja, kama wameangalia kwa njia sahihi ama sio sahihi na vinginevyo, wao wenyewe watajua. But what I want to tell you here ni kwamba hiyo tarehe ikifika, wewe unatakiwa ufanye nini kama mtu mwenye mambo ya kiroho, whether unataka ujue faida zake spiritual ama faida zake tunasema physical, yani kote pande zote mbili hakuna sababu. Tuangalie kwanza hiyo siku itadondokea ni siku gani. Ina maana hiyo siku inadondokea itakuwa ni siku ya Jumamosi. Sasa sote tunajua kwamba Jumamosi ni siku ya Sabato, yani seventh day. Tukirudi katika Quran na Biblia, zote zinakataza siku ya Sabato, yani kufanya vitu fulani vya kiroho. Lakini pia masomo haya ambayo tunasoma ya spiritualism na yenyewe yanakataza kufanya kitu chochote siku ambayo ni ya saba, ambayo siku hii ukiiangalia vizuri mwezi siku hiyo kwanza, yani chukueni sasa knowledge ambayo itawasaidia hata baadaye kujua kwamba hii siku nuksi haifai. Kwanza kabisa mwezi siku hiyo utakuwa una asilimia 15. Asilimia 15 zipi? Ambazo ni tunasema waning gibbous ama waning crescent. Tunaenda kwenye waning crescent, maana yake utakuwa na asilimia 15 unaenda gizani, sio kwamba ndio unaanza. Asilimia kubwa ya watu ukisikia wanakwambia huyu mwezi umeenda gizani, maana yake mwezi umeenda kubaya, sio? So kwa wale ambao mnafuatilia habari za mwezi, siku hiyo mwezi utakuwa umbali wa kilomita 394,852.46. Hii ina faida kujua? Hapana. Lakini siku hiyo mwezi tukiangalia katika siku za kutembea kwa mwezi, siku hiyo mwezi utakuwa una siku 25 kwenda 26. Ina maana usiku wake siku hiyo utakuwa ni usiku wa 26. Ina maana mwezi uko katika siku za mwishoni kabisa. Other than that, tukiangalia siku hiyo mwezi utakuwa chini ya nyota gani? Maana mwezi siku hiyo utakuwa katika chini ya nyota ya Sagittarius, yani utakuwa umeingiwa na Sagittarius. Sagittarius ni mshale. Sasa mshale ni nyota ambayo inakuwa ina asili ya moto na mwezi asili yake unakuwa ni maji. We all know kwamba mwezi unatembea na kukua na kujaa kwa maji. Sahihi? Sasa tukitoka hapo, kama haitoshi, moto na maji ni vitu viwili ambavyo haviendani. Kwa hiyo siku hiyo Sagittarius itakuwa haifanyi kazi yoyote. Sagittarius ni nini? Sagittarius ni nyota ya mshale ambayo iko chini ya sayari ya Jupiter. Jupiter ni sayari gani? Ni sayari ya bahati, kheri na mambo mengine sana. Tunaweza tukasema Jupiter ni sayari ya bahati pamoja na mtanuko, yani mpanuko. Sasa bahati inapokuwa imeingizwa ndani ya maji, bahati ambayo ni moto, yani moto umetupwa kwenye maji pup, ina maana unategemea ule moto utawaka kwa nguvu sana. Hapana, huo moto utakufa. Hiyo pointi ya kwanza kuhusiana na mwezi na nyota ya siku hiyo. Pointi ya pili, kwa wale ambao wameingia deep kwenye elimu hizi za masuala ya kiroho. Tuangalie watakutana na nini. Ukiangalia siku hiyo mwezi utakuwa upo katika manazili ambayo huwa tunaita haya manazili ni Saada Lakhbia. Saada Lakhbia, unaweza ukajiuliza kwa wale ambao hawajui ni manazili gani hayo. Basi haya ni manazili ambayo huwa yanachomoza hiyo tarehe, yani tarehe 25 kwenda tarehe 26 inapokuwa imeingia nyota ya mshale. Sasa mara nyingi tunatarajia kwamba hapo huwa inaingia nyota ya nini? Inakuwa imeingia nyota ya ndoo. Lakini sasa ukiangalia kwa kipindi hichi ambacho mnakiangalia nyewe cha tarehe 25 itakuwa imeingia nyota ya mshale. Maana yake nini? Nyota hii itakuwa imeingia kwenye position ambayo sio ya kwake. Sio, umeelewa? Sasa tutoke hapo tuje kuangalia kitu kingine. Yani hiyo manazili inahusika na nini? Ni manazili ambayo inahusika na kusambaratisha mji ama kusherekea ushindi ambao maadui wamewashinda wale wenye hekima ama wenye kheri, lakini vile vile kufurahia mabaya yanayowakuta mitume ama wale watumwa, lakini vile vile kuharibu mazao na kumfanya mume awe hanisi kwa mke wake, yani asiweze kusimamisha. Na vile vile ni tarehe ambayo kila jengo ambalo limefanyika kujengwa, basi siku hiyo lilikuwa linabomolewa. Ndio Saada Lakhbia ilikuwa ina habari hizo. Sasa nyie mnadanganyana kwenye mitandao kwamba ni tarehe ambayo we can do something special, tarehe ambayo vitu vinakuwa vimepangana hivi, mambo mazuri na nini, hapo kila kitu kinakuwa kimekaa sawa. No. Kwa sababu siku hiyo kama zitakuwa zimepangana sayari zote ambazo ni za muhimu katika upande wa kiroho, tuziangalie sayari zenyewe kwa zenyewe. Hivi unaweza ukachukua chumvi na sukari ukaweka pamoja, ku expect kwamba kutatokea kitu kizuri. Alafu kama haitoshi pale pale unaenda kuingiza limao. Kama haitoshi pale pale unaenda kutia sumu. Kama haitoshi, yani unavuruga vitu vyote kwa pamoja, umeviweka kwa pamoja kwamba hivi ni kila kitu. Dawa iko hapo, sumu iko hapo na kila kitu kiko hapo hapo, umeviweka pamoja, alafu you're expecting kwamba utatengeneza something special. Nope, kila kimoja kitaharibika kwa namna yake. Kwanza tu tuangalie hata siku hii yenyewe itakayodondoka ni siku ina habari gani. Siku hii huwa ina habari mambo mabaya, kutenganisha wanandoa, kuharakisha majeshi vitani, kukusanya zana za vita, kuvunja vitu, wala ujenzi hautimii, shughuli yoyote hufifia. Ni siku mbaya kuanza jambo lolote la kheri, labda jambo baya kama fitna na kadhalika. Ndio maana siku hiyo huwa tunasema saa 1 asubuhi pale linapochomoza jua, Ibilisi mwenyewe sasa, yani the big guy kwa mashetani, linakuwa limekaa pale linasubiri, nani ananiomba nimpe. So what are we going to do? Yani you are smart, huwezi ukafanya kitu kama hicho. Yani you are going to worship Ibilisi bila wewe mwenyewe kutarajia. Lakini pia turudi katika dini. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Quran, yeye ni Mwenyezi Mungu ambaye kaumba mbingu na ardhi kwa siku ngapi? 6. Ya saba alifanya nini? Ina maana aliacha. Biblia inasemaje kuhusu kuumbwa kwa dunia? Mwenyezi Mungu aliumba vitu katika siku zilizojipanga na kisha baada ya hapo siku ya saba akapumzika. So wewe unaangukia wapi? Kwa sababu we all believe kwamba mtu anayeamini katika spiritualism anakuwa kaamini uwepo wa Mwenyezi Mungu more advancedly kuliko hata watu wanaoamini uwepo wa Mwenyezi Mungu katika masuala ya dini. Umeelewa? Ndio maana anaweza akachukua chumvi akaifanyia kitu na akaituma ikafanya kazi, hali ya kuwa mtu mwingine akiangalia ambaye anaamini Mungu yupo, lakini hawezi kuamini kama Mwenyezi Mungu anaweza kuisababisha chumvi ikafanya kile kitu, wanakuwa wamezidiana hapo. So yoyote yule ambaye anajifunza haya mambo ya kiroho ama akasikia chochote kuhusiana na haya mambo, na kwamba akaja akaiona hii siku imedondokea na kuhisi there is something special kwenye hii siku ambayo anaweza akafanya ikamletea faida yoyote, sio kweli. Ni siku ambayo ni mbaya, na mbora kati yenu ni yule ambaye atakaiona hiyo siku imekuja akaiangalia na akaiacha ikaenda zake. Normal. Yani siku hiyo hata mashetani yenyewe hayafanyi kazi. Malaika wale ambao mnategemea kwamba hawa angels wanaweza wakafanya kazi kwa kuwa tu wamepewa idhini kwamba ikifika siku fulani watafanya kazi fulani kwa mtu atakayetaka kitu fulani, wenyewe wanakuwa hawafanyi kazi, na hata vitu vingine vyote kipindi hicho kinakuwa havifanyi kazi, viko hivi vimesimama vinasubiri kwamba Mwenyezi Mungu atafanya nini leo. Then what are you going to do?
Unaenda wewe sasa ndo unajipinda pale, si utavaa nguo nyeupe au nyeusi, unategemea do something special ambayo kitatokea kitu. You are wasting your time. There is nothing ambayo itakayotokea. Ima kama itatokea basi itakuwa ni kitu kibaya sana. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Vile vile baki katika channel hii kuweza kujifunza mambo mengi ya kiroho zaidi. Asante.